Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize.
Moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize ni hiyo kauli ambayo ameizungumza chawa Baba Levo B Levo Bar ambaye ni chawa wa mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Baba Levo ameongea leo ama amethibitisha leo kwamba mwanamuziki Harmonize, Konde Boy huyo mzee wa Disconnect, kwamba alipata ajali usiku juzi kati hapa maeneo ya Mbezi Beach. Sasa Harmonize baada ya kupata ajali hiyo, Harmonize alichofanya ni kumpigia simu mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Sasa bado watu wanajiuliza kwa nini Harmonize alivyopata ajali aliamua kumpigia simu Diamond Platnumz ili iweje? Ndo hapo bado kunaleta ukakasi na maswali mengi kwelikweli. Na bahati nzuri ama bahati mbaya, Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mzee wa Komasava, hakuweza kuipokea simu hiyo ya mwanamuziki Harmonize kwa sababu Diamond alikuwa amechoka katika harakati za hapa na pale. Kama mnavyojua, Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye hapumziki, muda mwingi yupo studio, lakini pia muda mwingine anakuwa yuko busy mambo ya media nini na nini, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika projekti zake, au sio? Sasa kulivyokucha Diamond Platnumz alikuta kuna missed call ya mwanamuziki Harmonize, lakini Diamond Platnumz alichofanya hakuchukua simu hiyo kumpigia moja kwa moja Harmonize, ila muulize kwamba bwana mdogo, kwa nini ulinipigia simu? Nimekuta kuna missed call. Kwa hiyo Diamond hakumrudia Harmonize ili kumuuliza kwamba what happened, nimeona call yako, au sio? Sasa Baba Levo ameamua kutusanua kwa siku hii ya leo kuhusu hiyo ajali ambayo aliipata Harmonize, japo Harmonize bwana hakuweka wazi wala hakuposti popote kwamba alipata ajali, lakini Baba Levo ndio leo ameamua kutusanua. Umeona hapo kuna baadhi ya mashabiki ambao wamemkosoa Baba Levo kwamba Baba Levo ameongea uongo kwa sababu mtu ambaye anaongelewa, yani Harmonize ambaye anaongelewa, tunaona kabisa kwamba Harmonize yupo bize na muziki wake na harakati nyingine ambazo anazifanya katika game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa kwamba muda mwingi Baba Levo amekuwa akikosolewa. Yani Baba Levo muda mwingi mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakimkosoa kwamba Baba Levo anaonekana ana wivu, hampendi Harmonize. Baba Levo muda mwingi anasema kwamba Harmonize amedrop si na nini. Sasa leo amekuja na hili jambo, na ndio maana muda mwingi mashabiki wa Harmonize wanakuwa hawapendi yale maneno ambayo Baba Levo anayozungumza kuhusu msanii wao, au sio? Lakini nikaona nipitie, nisome maoni ama comment mbalimbali ambazo mashabiki nao wameamua kutoa ama kuandika baada ya Baba Levo kuzungumza hiyo ajali ambayo aliipata mwanamuziki Harmonize, au sio? Nianze na comment hii hapa. Nipo kwenye peji moja ya udaku ambayo wameiposti hiyo clip kuhusu Baba Levo akizungumza hiyo ajali ambayo aliipata mwanamuziki Harmonize. Kuna comment hii hapa. Naona kuna comment ya mwanadada anaitwa MS Eliza. Anasema kwamba kiukweli Baba Levo sijawahi kumuona mwanaume mwenye pua kubwa kama yako akawa muongo kiasi hicho. Muda mwingi Baba Levo umekuwa na chuki binafsi juu ya mwanamuziki Harmonize ambaye kwa sasa amempindua bosi wako, au sio? Bosi wako kwa sasa hana chochote. Ulichobaki ni kuendelea kumsema vibaya, kumponda kwa namna moja ama nyingine mwanamuziki Harmonize. Lakini mpaka sasa Harmonize bado hajasema chochote kuhusu Baba Levo, hiyo kauli ambayo ameizungumza. Kwa hiyo nani kapata aibu? Nadhani ni Baba Levo, au sio? Hiyo ni comment ya huyo mwanadada ambaye ameandika hapa. Lakini pia kuna comment hii hapa ya jamaa huyo hapa anaitwa Official JR6, anasema kwamba kiukweli sijawahi kuona mtu muongo kama Baba Levo. Unaongea uongo ili kumpamba bosi wako. Lengo lako ni nini? Kwa nini hutaki kukubali kwamba bosi wako kwa sasa ameshapotea, ameshayeyuka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Acha kumsifia bosi wako ambaye kwa sasa hana lolote kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Tunachojua kwa sasa ni kwamba mzee wa Bombo Kra ndiye mwanamuziki ambaye ameshampoteza kabisa Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson, anasema kwamba kiukweli Baba Levo ikitokea sijui utakwenda wapi. Maana huyo bosi ambao unamsifia na yeye hataweza kuishi milele, atapepea. Sasa sijui utaenda wapi Baba Levo na maneno yako ambao muda mwingi umekuwa ukizungumza kwenye mitandao, sio? Lakini pia nimeona kuna comment hapa, kuna comment ya mwamba anaitwa Juma, anasema kwamba kiukweli Baba Levo huna lolote. Lengo la kuzungumza uongo ni kuendelea kuonekana kwenye mitandao wakati huna lolote zaidi ya uchawa, na uchawa siku zote hauna lolote. Lakini pia kuna comment hapa, kuna huyu jamaa anaitwa JR889 anasema kwamba kiukweli nenda kamuulize bosi wako kwa nini alienda kwa rapa P Diddy Marekani, atuambie ukweli kilichotokea pale. Yani mambo ni mazito. Mwamba huyu hapo anasema kwamba kamuulize bosi wako kilichomtokea kwa P Diddy. Hizo ni comment mtazamaji. Wahuni wanaendelea kumchana Baba Levo kuhusu kauli ambayo ameizungumza kwamba Harmonize alipata ajali siku chache ambazo zimepita maeneo ya Mbezi, na Harmonize alimpigia simu Diamond Platnumz kuhusu hiyo ajali ambayo aliipata huko maeneo ya Mbezi, lakini Diamond hakupokea simu hiyo ya mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia nimeona hapa kuna comment hii hapa ya jamaa moja anaitwa Meshak, anasema kwamba kiukweli nipo pande za Mbezi. Kama kweli Harmonize angepata ajali tungeona bwana. Harmonize muda mwingi amekuwa ni mtu ambaye huaga hafichi jambo lolote, na hili nalo Konde Boy angezungumza na mashabiki tungempa pole kwa hiyo ajali ambayo ameipata. Lakini pia ni nafasi yako sasa mtazamaji kuweza kudondosha comment hapo chini kuhusu kitu ambacho amekizungumza Baba Levo B Levo Ba kwamba Harmonize Konde Boy alipata ajali maeneo ya Mbezi Beach na akampigia simu mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo comment hapo chini zidondoke ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji.